Nikamwambia haiwezekani tuende naye kwa mganga leo. Hii nywele naenda kulala naye kesho Friday tutapeleka kwa mganga. So Nana akaniambia it's okay. Nikamwambia wewe ndio ujipange, ikifika asubuhi nitakupigia, ma tutameet and then tutapeleka nywele. So nikachukua nywele, naye mimi masharti ya mganga ikakataa. Mganga alikuwa ameniambia nywele ifai kulala kwa nyumba. Mimi nika divert, nikapita direct. Peleka nywele, akanipa ile kidude chake, nikaweka nywele juu. Aka receive, akafanya mazingaombwe yake, nikamwambia, akaniambia nenda kuja uchukue majibu the following day ambapo ilikuwa ni Friday. So after there nikarudi, mganga akaniambia nini ya hiyo nywele tumefanyia vitu zetu na tumeangalia tukaona mama ya kijana itabidi akufe. Hapa mnilipatia mimi nimekuambia wacha nikuongeleshe vizuri.
Sasa
Umesema wewe ni madamu wa media.
Ati uongii.
Mimi sitaki kujua ni wa media ama wewe ni wa station ama wewe ni wa TV ama wewe ni wa Radio Jambo. I don't want to care that. Ama wewe ni wa Eastern TV. That it does not mean hiyo ni zaidi. Yenye mimi nataka hapa nipe 10,000 nikupeleke kwa mganga.
Haikuhusu.
Tumalize maneno. After there uongee na mganga, unataka kuongea na mganga, ukisikia ameanza kusema hiyo, unajua una mezo. Hiyo ni shauri yako. Mimi siko hapa.
Pia atakuwa anaingia nani kwa mganga, hata unafaa tu kwa hiyo ya mganga kuwa anakufa hata yeye apatane nao.
Ni sawa, hiyo 10K nitatoa. Basi utatupeleka. Tuone kama tutapata solution. Nitatoa hiyo 10K.
Sawa.
Ni sawa, itacover up kila mtu.
Utanipa 10K. 10K unataka kuona mganga.
Nataka utufikishe huko. Ni sawa.
Wewe unataka tu kumuona. Sawa.
Niongee na yeye.
Mimi rules zenye nitafikisha huko, nitasema huyu madam ametoa 10,000, anataka tu kukuona.
Si umesema nitoe 10,000 tu niongee na yeye.
Kumuona, you need wewe si unataka tu kumuona, ndio huyo hapa.
Hapana.
So kimini kuongea naye lazima
Na hapo it makes sense.
Na
uongeze.
Hata kuongea naye hatuwezi ongea na yeye.
So kumaanisha kuongea na yeye hapo tena ni different.
Hatuwezi hakuna kuongea naye.
So kuongea naye na
Si umesema 10K
Hapana, wewe
kumuona ni
utufikishe huko.
unataka kukula pesa hata wewe.
10K ni kuongea.
Hapana, hapa tujitetee.
Wewe una broke nini?
Wewe unaongea aje?
Wewe unataka kuchukula pesa.
Sikiza venye huyu amesema na photo statement.
Hapana, si tunaenda hata tujitetee.
Na wewe Ken.
Hebu sikia vile amesema
Tujitetee.
So kwenda kuongea naye na
ati hiyo ni kumuona tu.
Mama, umesikia venye Madam Sue amesema? Amesema nataka kuona mganga. Kuna different ya kuona na kuna different ya kuongea na yeye.
Nikishamuona ndo tunaongea. Siwezi ongea naye juu ulisema huu mtu ni invisible. So lazima nimuone talk.
Tunatembea na nyuma nyuma, hivyo ndio tuambia.
So unajua hapo itabidi sasa mimi nirudi kwake tena niongee.
Umesema 10, mbona tena unataka ni
So utatoa 10K. Sasa
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
John, mbona wewe uongei kusema tu ukweli? Yaani unajifanya hata hapa tu mtakatifu na kumbe tu wewe unanyamaza tu kabisa, huwezi niongelesha.
Ndio mwenye shida.
Na wewe ndio umeleta hii shida.
Sasa nitaongea nini, niongee nini na mtoto wako ndiye
Na usifanye mambo
Na mbona huku unajua
amefanya hii mambo yote?
wewe.
hiyo maneno kusema tu ukweli? Mbona hukujua?
Yeah.
Kwa nini unajifanya hujui na unajua Ken?
Sikuwa najua.
Anajua
Halafu tayari umenyamaza ni kama maji imenyamaza kwa mtungi.
kwa mtungi.
Mimi sikuwa najua Ken hadi wakati
Na wewe mwenyewe hata huna nini.
nani alijua?
mmoja.
Mtu
Huyu mimi hata simjui, mimi nilimjulia wakati mimba nilikuwa nayo.
unamjulia wapi na huyo Ken? Ken, kwa kusema tu kweli, nakupenda wewe ni kijana ya msichana wangu, lakini kwa nini uongei? Kwa nini uongei John?
Sasa mimi siwezi sema anything.
Lakini wacha nijitetee. Wacha nikwambie John, amfanyangi vizuri. Wewe ni kijana mzuri sana lakini nakuona kama hayuko sawa. Umenyamaza saa hiyo hata hakuna kitu unaweza sema kitu mbele yangu. Sasa mimi niende nijue venye nitajitetea, nitafanya.
Si uongee.
Nitafanya nini?
Huyu kijana kama ni danda. Ukiangalia hata venye anakaa ni kama hata bibi ndiye anamkalia kwa nyumba.
Hmm?
So usimlaumu sana. So we solution yenye iko hapa ni nyinyi mjue venye mnajitetea. Sababu ukiangalia venye anakaa ni mtu anainama tu hivi. Hata mtu anajua tu
Unaona kama kumekufa.
Sasa saa hii amejifanya Mkristo. Saa zile umeleta hizi shida zote.
Nikaleta shida gani na mtoto wako ndio walipangana wakaenda kwa mganga na Ken?
Na sio ungekuwa mwanaume.
Sasa muende kwa mganga juu yangu, mseme makosa ni yangu, si ndio?
Shida.
Niulize, mimi ndio nilikuletea nywele ndio upeleke kwa mganga ndio useme shida ilikuwa yangu.
Unaona kama
Ah ah, shida ilikuwa yangu.
Na wewe Ken, wewe huyu msichana akikunini, ulikuwa umefanya nini?
ungefanya tu maneno tu vizuri.
Hakuna kitu nilifanya, si ni alienda nje ya ndoa.
Na wakikunyoa ulikuwa umelala ukiangalia.
Yes, ni mambo ya kawaida tu.
Ulikuwa umelala. Ai, Ken, unatufunika macho.
Anaitwa John.
John, unatufunika macho.
Sana wafunika macho kiaje?
Sasa wacha mimi nijitete. Najua venye nitafanya. Kama ni shamba nitapeana.
Unataka aje?
Tunaweza ongea na wewe alafu nijue venye naweza fanya vitu.
Unataka kuongea na mimi nini?
Naweza toka hapa nje.
Acha niende, nikaa naenda kunyonga mnifuate. Lakini mwezi mniwezi.
Sasa unajua ni watoto tumezaa.
Sawa, naenda kuona
No.
Hakuna cha watoto tumezaa hapa, mama, watoto wenyewe ndio
Unajua saa hii wakati kama huu ni mgumu. Unaona tu venye maisha iko.
Sasa unajua watoto wako hakuna kitu tunaweza ongea hapo.
Sasa
Hao watoto wako, huyu mtoto, huyu kijana ndio mwenye makosa. Huyu ndio discuss na kijana, atoe pesa yao tumalize maneno.
Sasa unajua saa hii hata kusema tu kweli, hii shamba yangu hata nilikupatia hii shamba niseme nipatiane title sijui kama naye mzee naye akwangi karibu itakuwaje.
Gũkomba mbeca kĩrĩ nyingĩ mũno thaa ici gũkomba kĩrĩ nyingĩ.
Mjue mtadiscuss wenyewe na muokoe, ujiokoe utoke kwa hiyo kamba.
Sasa mimi naweza fanya aje? Kwa sababu hiyo pesa ni nyingi. Sasa hata afadhali hata ningepunguza kidogo ikiwa kidogo.
Unless nijaribu kudiscuss naye, nikipata solution nitarudi tena kwenu.
Unajua saa hii kukufa surely, kukufa tu saa hii kabla siku yake haijafika ni ngumu.
Hakuna kitu tunaweza zuia hapo. Hakuna kitu tunaweza zuia hapo. Kitu yenye tunazuia tu hapo hivi ni pesa zitoke tuweke kwa meza tumalize maneno tuhamishe tujue ni nani anajitoa kwa hii kamba. Kama ni huyo mama, kama ni wewe, ni mtu mmoja atajitoa kwa kamba, sababu kama wasichana huyu kijana angeweza kutimiza kitu yenye alikuwa afanya kwa msichana wako, hii mambo ingetokea. So yeye ndiye ameleta historia yote na bado ndiye anataka kuleta vita. So unaona hapa anafanya makosa.
Anafanya vibaya. Sasa sababu sisi wazazi tumezaa watoto inabidi tu tubebe hii msalaba. Nitashikisha mahali title deed, halafu huyo mtu anipatie hiyo pesa, halafu hiyo Friday nimesema nikuita ni masaa utanipatia yenye tutaenda huko tujue venye tutasaidiana.
Ati nakwambia ni
Mimi sitaki kukufa saa hii.
Tutire ng'ombe, hatuna mbũri, tukwendia kĩ? Njĩra kĩrĩa tukwendia.
Sisi wala watoto mkwatira mang'ana. Mkwatira mang'ana madama sana.
Namaliza yangu.
Abora mama ya alimanyida.
Akomanyi wenzandi ndakumanga unyweke zoroko bironde. Chike babo na ndakuguru ndakuguru mimi ndakuguru itakuwaje?
Wĩ kĩndũ ũraigua hau ona kĩ?
Abantu bababoni wazaki maboni. Wazaki maboni.
Sasa mlikuwa mnaongea nini juu mmemtuacha hapa? Hamtuambii mnaenda wapi?
Wewe ilikuwa inakuhusu na nini?
Inanihusu juu mimi kitu ilianza nikiwa. So kila kitu mnaongea inanihusu.
Yenye mama amesema yake tushamalizana yeye. So mimi nishamalizana na mama na yeye ameshajitetea kivyake.
Amejitetea.
Yeye ashajitetea.
Kwa hivyo wewe umejitoa kwa ngori, mimi sasa ndio umeachia hii ngori. Upeane title, mimi ndio nikufe.
Mam, si hata ujaribu kujitetea.
Sasa mimi najitetea, najitetea.
Mnajitetea aje? Hata mama pia yeye
Mimi nimejitetea.
Huyu ashajitetea, ashamaliza maneno yake.
Umejitetea ndio mimi nikufe. Umeniacha kwa shida na huyu msichana wako ndiye aliendea hii maneno yote. Hata sio kijana wangu, ni msichana wako ndiye aliendea hii maneno yote. Na unajitetea. Mimi nikufe nibaki hivyo. Sina shamba, sina title, nitauza nini?
So mmeenda hapo nje akakuhonga ndio msikizane na yeye.
Saa hii kulingana na maisha saa hii venye iko, lazima ujiongelee wewe peke yako.
Wewe, mama. Mama,
Sasa mama, hawa watoto wote ni wetu. Wewe uko na kijana, mimi niko na msichana.
Nje mwachie
Sasa wewe hakuna venye tutafanya, ni kusaidiana.
Hakuna pesa Sikiza.
Si mjaribu basi pia nyinyi kuongea na yeye.
Sasa wewe Mungu akusaidie venye utasema.
Ameenda akaongana tena yote hapa.
Sababu mimi nimeongea yako. Wewe enda tu useme yako, atakusikiza.
Wacha kusema umesema yako.
Hakuna siri hapa.
Sema Umeongea Kiruga, Kiruga hapa.
Hapa hakuna.
Hapa ni Kiruga imetumika ndio sisi hii tupate shida.
Kiruga gani? Mjaluo na Mluo wanasikizana wapi basi?
Huyu hata huyu hasikii Kijaluo.
Hapo sio.
Sasa sikiza mama, hakuna siri. Kitu nimeambiwa hapa ni mambo na title deed.
Sasa ona mwingine.
Sisi
Sasa umetoa tayari Sasa huyu ni kedi unakuwa na shida gani?
Ninaficha nini? Hapa ni title deed.
Sasa umeshamwambia hiyo maneno.
Yeye amesema atachukua. Nimemwambia siwezi chukua title deed because title deed mimi sitaenda kupelekea mganga. Mimi nahitaji pesa. Yeye amesema anaenda kushikisha title deed mahali atashikisha, aniletee hela, mimi nipeleke pale inastahili.
Masomo ya
So ameamua tu atoe title deed atuache ngori yote ajiondoe.
So kama yeye amejitetea kivyake, hata nyinyi mna advantage ya kujitetea, mko na juma tu moja.
Sasa tutajitetea,
Na kujitetea tu hapo ni pesa.
Si mambo yote ilianzishwa na msichana wako na ushajitoa hivyo.
Wewe na msichana ndio mmetuletea shida.
Mama amejitetea, amesema hawa ni watoto, yeye anasaidia upande yake, yeye hataki kukufa sasa hivi.
Sasa mimi Sina title, sina shamba.
Sasa yeye hataki kukufa sasa hivi. Sasa unajua yeye anajitetea hataki kukufa sasa hivi sababu yeye anajua hii ngori ikiniangukia ni mbovu. Sasa hata wewe pia una advantage ya kujitetea.
Na kwa venye mtu anaweza enda aonane na mganga.
Unataka kuonana na mganga, wewe ni nani?
So mganga uchukua title deed.
Mganga achukui title deed. Wewe madam nao uelewe kenye naongea hapa.
So umesema mama ametoa nini?
Mama ametoa title deed, anasema yeye anaenda kushikisha title deed.
Akishashikisha title deed ataleta pesa.
Eh.
Akishaleta hela mimi nipeleke pale na stahili.
Mam, si tumejaribu, tumekuja hapa kutafuta solution. Sasa wewe umejitoa umeachia Mama John.
Sasa si munda gengo msalaba gwigo mwene.
Acha niachie tu. Hapana, gutire.
Munda gengo msalaba gwigo chiga mpaka wetete nzina nakukuza da. Nakukuza da. Kama mutaula luya nze manyida, nzini nikukuza da.
Hata
Chigira bana bosi na vitu.
sasa hii maneno gani John?
Itakuwaje?
Tutatoa wapi pesa?
Mimi sijui. Yeye ajitetee tu. Mimi kusema tu hawa watoto wote ni wetu.
Na hakuna vile unaweza jua
Ni wetu na msichana wako ndiye alianza. Sasa si at least mngeongea na Mama John, mutafute solution.
Sasa unajua ukizaa mtoto hakuna venye utarudisha kwa tumbo.
ama hiyo title tunaweza peana itutolee 1,000.
Lazima tu uongee.
Tuko na shamba moja peke yake.
Ama hiyo title itaweza simamia 1,000 nisikufe.
Shamba niko na moja.
Kwa sababu hii maneno
Nimekwambia ile nilipanda waru uende tu uangalie.
Kuzeza. Hai.
ni kidogo, hata hakuna title. Kiambu hakuna title.
Sasa unajua kitu naona hapa mama ni kama hata huyu msichana akupendi. Unasikia anasema tu lazima tu utakufa. So shauri yako.
Mimi
So ilikuwa plan yake kutoka mwanzo mamangu akufe.
Plan gani?
Si unasema, si unaonekana uko sawa sana akikufa.
Gani? Mimi siongee kitu kama hiyo. Mstari anasema nini? Mimi hakuna kitu nimeongea kama hiyo.
Si unasema iko sawa mamangu akikufa.
Mimi nilikuwa naimba, mimi hakuna kitu kama nimeongea kama hiyo.
So uko sawa na kila kitu.
Wewe, mimi siongeangi mtu
Mimi nimesikia
Kwa mimi ilikuwa plan yako
akufe.
Ah,
kutoka mwanzo.
Hayo kwa plan yako, kwa plan gani yangu?
nimehongana mimi
Ilikuwa plan yako kutoka mwanzo.
Hebu weza wewe. Usiniletee mdomo hapa.
Na mbona nasema ati
Nimeomba nini? Hebu unaona kama msichana hapo unalafu unaletea mdomo. Be a man, don't be a stupid.
unaongea hivyo vibaya ni utarudi kwake.
Nani arudi kwake?
Hatutakuwa huko.
Nzizi na mzee wewe die.
Utarudi.
She?
Mnatudanganyia hapa, baadaye tunapata solution na wewe unapiga piga mdomo hapa.
Yeah. Mom, nzizi za wa sisi nzizi za da.
Unapiga mdomo ya nini? Urazia. Muninaza na muda gari ya usiku.
Ah, se. Watu wanaamua.
Mdigo muda mgogo mdigo mzana.
Kili beoda.
sasa sisi
Sisi tunatafuta,
Mimi si hao wana argue nini?
tutasaidika aje?
Na
Mama na mtoto wana
Kama wewe umejitoa kwa kundi, sisi tutasaidika aje?
anasema ndio nashangaa. Mama umetoa shamba na wewe bado una argue na yeye.
Mama na mtoto mna argue.
imagine.
Sasa hiyo title hizi shikilia mama na John na mama Nana.
Don't care.
Mimi nataka pesa, mimi sitaki title. Title ina.
Si unasema title inashikilia kwanza, utafute solution.
Yeye ameenda kushikisha title mali anajua pesa yake inatoka ina nini?
Kwani ulada.
Anapewa pesa. Mali ataenda kuchukua.
So ameuza shamba ya mzee. In short.
Ako Nairobi.
Ni kama sijui. Mimi si mimi mradi nataka pesa.
Sasa sisi ndio hatuna shamba, hatuna nini, na mtoto wangu tuishe hivyo. Kwa hivyo huyo msichana wako hata hakuwa amekuja kwa boma kutengeneza boma.
Hata mtoto wako hakufi. Hata mama nilikwambia last umezeeka. Huyu mtoto wako hawezi kufa.
Hapana.
So wewe unazuia kufa.
Wewe kwanza wewe sikuoni vizuri na hizo mazingaombwa zako.
Wewe unazuia kukufa.
Mimi ni Mkristo, mimi sikufi.
Kukufa ni kawaida tu. Wewe kufa tu tufanye sherehe tukule vizuri tumalize maneno.
Mimi ati mimi ni mzee.
Uta waste pesa mingi.
Niko na miaka mingi sana duniani kwa sababu naamini Mungu.
Eh, wewe ndio umeleta hii shida yote.
Mimi tu Mungu.
Mom, shida hii shida si ya leo kijana mwenye hapa anajibeza kama maji ya mtungi, kama maji imesimama hata kwa mtungi.
Hata kama najitolea kupeana, sijui hata mzee akikuja ataninyonga.
Vitu zingine hata unaweza shindwa.
Kijana ni huyu, kijana ni huyu kijana mwenye amenyamaza hapa.
Hii shida si unaona ni mama ameleta.
Ona kumenyamaza. Ona kumenyamaza.
Ni msichana wako ameleta mama.
We,
Oh, so hata unani blame, si ndio?
Siku blame.
Ah, hata unani blame. Hata sijui ulitokea wapi. Kama ungetokea from any of us.
yeye hajakuja maneno mbaya.
Hii maneno yote ingetokea hapa tungekuwa hapa saa hii.
Hakuna kama yeye si yeye alikuja kutupatia shida.
so tungekuwa hapa mamangu angekufa bado.
Ah, hata alitokea wapi hata yeye?
Tungejuaje? Tungejuaje?
Alitokea wapi?
Tungejuaje mko na plan zenu?
Msiniletee.
Hmm? Shamba yangu watoto wangu wa vijana wakose mahali pa kujenga. Ujui nitapata nini hiyo pesa ndio nipeane.
Sasa unani blame na ni mimi nilienda through your phone nikapata text.
Halafu
Mimi naingilia wapi?
Ndio maana nakwambia kama tungepatana na wewe, hizi vitu zote zingetokea.
Mbona unani blame?
Sawa?
Kwa sure hazingetokea na so hazingetokea mamangu angefariki kwetu ni mambo ya kawaida.
Whenever you are calling yourself, sawa? Kwani mimi nilikuwa najua mamako hata bado
Sasa unasema mamangu anajua.
wewe ukienda
mamako hajakufa, sasa tu hai bado mmekaa naye
Sasa
Kwa hivyo
hapo.
ilikuminsa angefariki wewe ilikuwa ni mambo ya kawaida tu.
Kwangu si mambo ya kawaida.
ulikuwa unataka kijana wangu asijue nikufe tu hivyo kama karatasi ama
Sasa Ken,
Hapana.
kama mtu mwenye ana mwenyewe.
Mimi sikuwa najua.
Hata ni vizuri ulipata hizo message.
Wewe tuongee ukweli. Mimi nilikuwa najua. Nilikuwa najua Ken.
Ni vizuri hata mtu unachukua shetani.
nani akwambia ucheke? Hapa kuna kucheka.
Mimi nacheka mama, mimi nacheka juu anasema mimi nilikuwa najua.
Unajua mna wewe unaargue na msichana, unaargue na mama, unaargue na mtoto. Sasa mimi nashindwa mko wapi? Nimeweka wazi. Huyu msichana hakuwa anajua unaenda kukufa. Huyu msichana alijua, yeye alijua mtoto tu akileta nywele, tunamaliza hii maneno, kijana anabadilikana kwa sura ya mtoto.
Exactly. Hivyo.
Sio hii mambo hata ya kujua, sijui hata mnatoa. Mnaargue tu.
Si ndio hii mumetuletea hapa.
Ken nikuulize juu okay, John said yao hawana pesa. Mama ameweka title yake. Hauwezi tuonyesha kwa mganga. At least tuone kama tunaweza ongea na yeye.
Ama tuonyeshe kwa mganga story ishe hivyo.
We kwa mganga na kuhusu nani? We naye Taila nini? Kwa mganga unaenda kutafuta nini huko?
Tunatafuta solution, huu mama asikufe na yule mama asikufe.
Inakuhusu nini?
Juu
Unatafuta solution wewe wakikufa wanakuhusu na nini?
Kwanza ni nani wa hii familia kwanza ndio naongea hivyo.
inanihusu juu hiyo kitu ikianza nilikuwa hapo. So huwezi niambia ati hainihusu. Hii kila kitu inanihusu.
Inakuhusu aje?
Na natafuta solution.
So kama unataka kuona kwa mganga, mimi nipe tu zangu 10,000 nikupeleke kwa mganga. Na sikufikishi.
10,000 za nini tena?
Si wewe unahitaji kuona mganga ama umesema nini? Wewe Taila ni wewe wazimu nini? Umesema unataka kuona mganga. So mimi nataka kuonyesha mganga tena unaniambia 10,000 za nini? Unaniuliza swali gani hiyo?
Mimi nataka kuona mganga tuone kama tutaongea na yeye. Sasa 10,000 ni za nini?
Unataka kumuona hivi. Wewe kazi yako ni kuona tu waganga. Wewe kazi yako ni kuona tu mganga ndio huyo hapa. Hujui hata hutaki kuongea naye.
Unacheka.
Unataka kuona mganga huyo hapa. Yaani hutaki kumuona, unataka kumuona yuko pale.
Mimi hakuna pesa natoa. Lakini ujue hapa hii story ujue iko nini police station.
Au utoe pesa sasa wewe tafuta mganga. Sasa
Ujue vile tutafika huko before hii kesi ikuwe kubwa.
aya, kumbe nanyi tena Taila, ni wazimu kweli. Tena hata umecheka kwa watu wenye wamesema mambo ya police station.
Ni sawa. Washaandikisha statement.
Unaona hii mwili hata ufanye hivi. Unasikia dhitima. Yaani huwezi niguza. Mi kokote tu ile nimezingirwa, niliwaambia mimi yote mganga ako tu hivi round.
Ah, hizo hazinitishi.
So hata hiyo polisi afike, nilikwambia unaona, sasa mmeongezeka nyi wote watano.
Mnaenda.
Mnaenda kwa huyo polisi. Kama mtaka kuishi naye sitaki kujua. Hiyo ni yenu. Mimi nitabaki tu hapa penye nimemeza.
John, si uliandikisha statement?
Niandikisha statement.
Statement haisaidii.
So ni sawa.
Statement hata unaweza chukua kalamu.
Mimi na siendi ndani. Alikuwa aliandika statement sema hajaandika statement, mimi sijali na siingii ndani.
Kiza so hii statement ni
Sawa John.
Utaenda.
Uka ukijua hivyo sawa?
kuchukua, hii statement unachukua, unaweza chukua
Ako na OB already. So sijui mbona
Obi ndo nini?
OB ni maana yake ni nini?
ni
Asije ni OB
Obi.
Si
maana yake ni
Obi ndo nini?
mlishirikiana na hiyo mambo yote.
Hapana,
Mimi naona
all
msiingilie kijana
ameshirikiana,
for better.
wangu.
uliona nishirikiana, uliona nishirikiana.
Ama OB ni nini? Sielewi.
Wewe, hebu
Wewe.
Ah, Ken.
usiingilie kijana wangu.
Hapa mnilipatia mimi nimekwambia wacha nikuongeleshe vizuri.
Sasa
Umesema wewe ni madamu wa media.
Ati Obi.
Mimi sitaki kujua ni wa media ama wewe ni wa station ama wewe ni wa TV ama wewe ni wa Radio Jambo. I don't want to care that. Ama wewe ni wa Eastern TV. That's not me. Hiyo ni zaidi. Yenye mimi nataka hapa nipe 10,000 nikupeleke kwa mganga.
Haikuhusu.
Tumalize maneno. After there uongee na mganga, unataka kuongea na mganga, ukisikia ameanza kusema, "Hiyo, unajua una mezo." Hiyo ni shauri yako. Mimi siko hapo.
Pia atakuwa anaingia ndani kwa mganga, hata unafanya tu kwa hiyo kutumia mganga kuwa anakufuata yeye afuatane nao.
Ni sawa. Hiyo 10K nitatoa. Basi utatupeleka. Tuone kama tutapata solution. Nitatoa hiyo 10K.
Sawa.
Ni sawa, itacover up kila mtu.
Utanipa 10K. 10K unataka kuona mganga.
Nataka utufikishe huko. Ni sawa eh.
Wewe unataka tu kumuona. Sawa.
Niongee na yeye.
Mimi rules zenye nitafikisha huko, nitasema huyu madam ametoa 10,000, anataka tu kukuona.
Si umesema nitoe 10,000 tu niongee na yeye.
Kumuona, you need wewe si unataka tu kumuona, ndio huyo hapa.
Hapana.
So kimini kuongea naye lazima
Naomba to make sense.
Na
uongeze.
Hata kuongea naye
Kumuona tu mganga.
So kumaanisha kuongea na yeye
hatuwezi ongea na yeye.
Hatuwezi hakuna kuongea naye.
hapa tena ni different.
So kuongea naye na kumuona ni
si umesema 10K utufikishe
Hapana, wewe unataka kukula
pesa moja.
huko.
pesa hata wewe.
10K ni kuongea.
Hapana, hapa tujitetee.
Ah, we una broke nini?
wewe unaongea aje?
Wewe unataka kutukula pesa.
Sikiza venye huyu amesema na photo statement.
Hapana, si tunaenda hata tujitetee,
Na wewe Ken.
Hebu sikia vile anasema
tujitetee.
So kwenda kuongea naye na
kio ni kumuona tu.
Mama, umesikia venye Madam Sue amesema? Amesema nataka kuona mganga. Kuna different ya kuona na kuna different ya kuongea na yeye.
Nikishamuona ndo tunaongea. Siwezi ongea naye juu ulisema huu mtu ni invisible. So lazima nimuone nito.
Tunatembea na nyuma nyuma, hivyo tunatuambia.
So unajua hapo itabidi sasa mimi nirudi kwake tena niombe.
Ah, umesema 10, mbona tena unataka nitatoa utupeleke?
So utatoa 10K. Sasa si mimi hata 10K ni pesa kidogo madam. Mimi naweza kulipia lakini sasa ni vile sasa naweza ichukua nimpatie.
Ni sawa, ni sawa kwako.
Sikia vile oh, jelo unapenda kujijaza jaza huko.
So hiyo pesa ni pesa kidogo kwangu.
Sasa nyinyi mama, saidia kijana, tusaidiane hawa watoto.
Sasa mimi nitamsaidia aje? Kama ningekuwa na
Tafuta,
Saidiana na nini? Mama uko mimi uko ndani
pesa
unajua
una kare.
ningesaidia,
mimi
Oh.
ningemsaidia, lakini sasa sina pesa.
saidia venye tutafanya hawa watoto wa hiyo uhusiano yangu na wewe isipotee.
Shida ni pesa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa,
Yagota. Hizi ndatu
Chigira
ni sawa, ni
na hiyo
abana bade abana
sawa.
Ah, ndatu na huwa sija kare.
bakugada baziza.
Hapana,
Ndatu.
Sasa
Unasikia?
Nana, tulia.
hii situation
Hawa watoto wanaenda.
naona hii situation imekuwa ngumu, imekuwa ni tupeleke kwa mganga, tupeleke kwa mganga, tupeleke.
Tulia mama.
So Madam Sue alisema anataka kwenda kwa mganga, si ndio?
Kuwapeleka, mi sitaki mganga, nawapeleka.
tukatafute solution, tukatafute
Tena sio unataka mganga.
Siendi peke yangu, sinaenda na mam na mam na tuone kama watatolewa kwa file.
usaidizi.
Kweli we Taila.
Ni sawa.
Sababu nakuona wewe una shida wewe, unataka maombi.
Ni sawa.
Wewe msichana kwanza ni poison huyu.
Nataka mimi nikutane na ule mtu wangu nimwambie tutengeneze huyu msichana, tumfanye tumle nyama huyu.
Huyu amepoison wengi sana. Eh, amepoison wengi sana.
Huyu ana shida.
so hata kumaanisha tuwezi enda wote.
Hizo ni vitisho tu uko nazo. Mi
Hiyo
Wewe jinsi uongea wewe itabidi tukule nyama, tukule
hawezi, hata mi niko na superpowers.
Hapana,
nyama yako hiyo.
Ah, sawa kateni.
tunajaribu kutafuta usaidizi.
So iko hivi. Tupatane, unataka kuona mganga. Wewe ni tupatane Friday na ukuja na hiyo 10K yako kwa mkono.
Ikiwa cash.
Ikuwa cash.
Okay.
Yeah, ikuwa cash. Au nipi kwa bahasha.
Ni sawa.
Mang'ono gabe kuno. Wa, mbona mna mang'ono na
Huwezi nipea kwa bahasha. Utaniletea tu pesa kwa mkono kama umeishika. Na hiyo mkono umeshika nayo ukichukua hiyo pesa, usibadilishe hiyo mkono. Tuelewana?
Ai, ma.
Usibadilishe hiyo mkono.
hiyo tu.
Hata wewe
Huyu kabe sawa.
Oyo ni Mjaluo.
umechoka, Umechoka aje?
Bandu bendango, bandu bisamakia bakukinira ubwongo.
Ng'ang'ana na hiyo pesa hadi ufikishe.
What?
Nitakutumia pin location penye tutapatania hapo ndio utakuja.
Yes, I've been
Itakuwa hata ikuwe ni lazima tupatane Friday.
Na nitakuja peke yangu.
Na nitakupa masaa. Ndio maana nasema itabidi tumekula nyama yako. Kwa sababu wewe una shida mingi. Umesema wataka kuona mganga.
Ni sawa.
Haujaniambia unataka kupeleka hao kwa mganga.
Okay.
Solution ilikuwa tupeleke kwa mganga.
Mimi nataka tukiwa sisi.
Na sasa wewe ona, si umesema wote.
Si umesema, si nimekwambia natoa 10K niwapeleke.
Yaani unaruka.
Wewe na wewe
Umesema wote.
Sasa naruka.
jameni mzee
Tena anaruka.
Wewe
mnaukwa.
Sawa,
tu.
Kwa hiyo za huyu unataka kula peke yako.
nitawaambia. Sawa, mtaleta hizo pesa.
We.
Mnataka kwenda kwa mganga?
Thank you.
Mtaleta hiyo 10K.
Okay.
After there nitawaambia venye mtadress. Alafu after there nitawaambia venye mtaingia kwa mganga.
Yeah.
Ah bana.
Mimi nitakuwa na nyinyi. After hapo mimi nitawaendelea venye mganga atanipatia instruction venye mnakuja, hivyo nitawaambia. If sitaki kujua kama mtatembea na vidole mbili. I don't know, sitaki kujua. Nyinyi mradi mfike kwa mganga. So after there nyinyi tu mjue venye mtafika.
Ni sawa.
Kama mtakuja kinyuma nyuma, kama mtafunga macho, I don't want to. Ama mtakuja na kando kando ama mtarukaruka kidogo kidogo mpaka mfike. Ndio sitaki kujua. So mtangoja mimi niwaambie.
Ah, hiyo yenye unasema nitaingia na viatu yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love